Kwenye mziki vipi? Hali ikoje? Na yule mwanadada yule Zuchu yule ashafikia wapi? Hatuoni ngoma huku.
Zuchu amesharudi, yupo. Zuchu yupo na kwenye Yuguyugu ameimba pia kwenye Yuguyugu.
Ndio.
Zuchu yupo, sema alikuwa amesafiri kiharakati za sanaa, lakini sasa amesharudi na sasa hivi tuko naye huku, sema tu kwamba wametoka kidogo, wamefuatilia vifaa fulani hivi.
Ndio.
Lakini yupo anapambana mpaka sasa hivi. Toka kipindi kile tutoke Sengerema, ametengeneza ngoma tatu.
Ndio.
Na zenyewe ziko hewani, ukiingia tu hapo YouTube unazipata. Kwa hiyo muziki bado tunapambana, tunaendelea, tunapiga muziki.
Ndio.
Tupo tunaendelea nao kaka.
Bwana, mara nyingi muziki wako umekuwa ni remix za wasanii ambao kwa mfano hiyo ya Hani Nyani ikaitwa hiyo.
Ndio.
Kuna nyingine hii ipo hivi, hii hapa hivi. Unaipata eh?
Sawa, Sele.
Selemani Sere Mbosso remix hiyo.
Hiyo niliimba, nilizungumzia Maseremala. Bwana, ilikuja idea ya Seremala. Nikaona ngoja nipande nayo kwa sababu msanii anabadilika kila wakati na mimi nafanya kila aina ya sanaa. Nikapanda hiyo ngoma ya Mbosso hiyo, nikaipiga mfumo wa Seremala, nikaimba Seremala we tene tene. Kwa hiyo nikapiga ngoma kama hiyo, anashukuru watu walisikia, walipokea vizuri. Walisema ubunifu uko vizuri.
Ndio.
Na yenyewe iko YouTube pia. Hiyo ni ngoma ambayo nimeifanya, imekimbizana tu na hiyo ya Nyani.
Ndio.
Lakini watu wameipokea vizuri. Sema yenyewe yaani hawajaipokea sana kama walivyoipokea Zuchu. Lakini nadhani kwa sababu ni wakati, hizi vitu vinaenda kwa wakati, lakini na wenyewe kuna watu wameikubali hivyo yani.
Na ukitaka kufanya mambo kama haya, kuimba remix ya wasanii mbalimbali, mawasiliano yanakuwepo ama ni ile tu kujichukulia ile?
Hapana, mawasiliano huwa sifanyi nao kwa sababu unajua sisi wenzetu wale tutangulia kwenye game. Wakati mwingine tuwapigia simu bwana, huwa sio rahisi sana kupokea, na unaweza ukawa na idea kufanya kitu fulani hivi, sema kwamba watafute, inakuwa sio rahisi sana kupokea. Kwa hiyo lakini ukiamua tu kufanya kitu kama hicho, wao ndo wanakutafuta kama watakuwa wameielewa ngoma.
Ndio.
Unaona? Ndio mwanzo wa kupata connection nao.
Kwenye Zuchu walikutafuta, Sere walikutafuta?
Bado Mbosso hajanitafuta, lakini Zuchu niliongea naye, maana alikuja na huku Ushirombo, tulikutana tukazungumza, akasema lakini bwana mdogo bwana, umetisha sana.
Akudisi disi hivi?
Nikasema hivyo sisi tunapambana.
Akudisi, mbona hujanishirikisha vitu kama hivyo?
Akudisi. Wale si huwa wanadisi kama labda ulishajipata sana huko juu. Wanaona kama jamaa anapiga bingo, lakini kama bado huko chini, hawezi wakakupatia sana, maana wanao kama labda pengine dogo naye anatafuta nani chance ya kutoka hivyo.
Ndio.
Alafu kitu kingine, maana yake tunapofanya remix ya hivyo vitu bado ni nafasi kubwa kwao, maana tunampromote, maana yake ni kitu ambacho anajua kwamba kumbe hata huku ngoma imefika.
Ndio.
Kwa hiyo ni sidhani kama anaweza akadisi sana, japo wapo wengine ambao wanafuatilia, unashangaa wanalalamika huko YouTube tunaandikiwa copyright. Unashangaa unaweza ukafanya kazi ukaiupload leo ukaingia kesho na usikute mtandaoni.
Oh, wanakuwa wanaifuta hivi.
Wanaifuta kwa wanakufuatilia, wanaifuta hivyo, lakini wapo wengine wanaona kwamba dogo naye anajitafuta hivyo, wanakuacha.
Ulishakutana na hiyo hali hiyo? Umeweka mtandaoni ukakuta haipo, ngoma imefutwa?
Hiyo hali imeshatokea majuzi kati hapa. Tumefanya short clip na Nyanda Kabundi kama mnamsikiaga.
Ogopa.
Ogopa sana, ni hatari.
Hatari.
Nimefanya clip na Dogo Kabundi hapa tu, kuna jamaa mmoja huwa anafanana na Mr. Misondo.
Tumefanya klipu ile kumfananisha Mr. Misondo, ile klipu ikahiti sana, ikahiti sana, tukaiweka mtandaoni. Lakini mpaka muda huu mtandaoni wameshaifuta, kwa hiyo hatukujua. Lakini Mr. Misondo mwenyewe alituma comment kwamba I say big up sana, mko vizuri. Sasa sijajua, labda pengine aliona kwamba kuna namna gani, tulishangaa mtandaoni ikafutwa ile clip na ile short clip ile.
Da, bwana una story nyingi, nitamani sana tuendelee, lakini dakika zimeondoka kabisa hapa. Hebu zungumza na mashabiki ambao wanakusikiliza, kuna nini ambacho unawaahidi, wategemee nini?
Vizuri sana jamani, mashabiki zangu, mimi ndo P Chuma, akaunti yangu natumia P Chuma TV, napatikana Ushirombo mkoa wa Geita, kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, sisi ndio vijana wake. Lakini mimi nawapenda sana ndugu zangu mnaonisapoti, nashukuru sana, naona komenti zenu, ni kweli wengine mnapendezwa na kazi zetu, na mimi nawapenda sana, naahidi kuwafanyia kitu kizuri. Hivi muda si mwingi mtaona kazi zangu, lakini naomba sana support yenu, tuzidi kusapotiana, mshare linki na kuwatumia linki, lakini pia mnitangaze kwa sababu tunatangazana wote. Kikweli nawapenda sana, lakini bado pia vijana wenzangu mimi nawashauri ambao mna idea ya kufanya sanaa, sanaa yako ndo mtaji wako, sanaa yako ndo ajira yako, basi funguka, funguka, usikilize moyo wako unasema nini, chukua hatua, fanya maamuzi. Mimi nipo, tutafanya kazi kadri ya uwezo wangu, kubwa tu kwamba tupambane. Nawapenda sana.
Bwana, tumetumia dakika 16. Mimi nakushukuru sana, najua kuna mambo mengi ya kuzungumza. Usisite ukiwa na jambo jipya utushirikishe pia, tuwajuze wa Tanzania.
Basi shukrani sana, nawapenda sana hapo mjengoni Radio Sengerema.
Kuna jamaa moja hivi amenitumia message anasema bwana P Chuma arejee namba kwa mara nyingine.
Ndiyo, namba yangu ni 0764 81 14 59.
Ndio.
0764 81 14 59.
Bwana nakushukuru sana. Kabla hujaondoka tupe akapela Selemani we sele sele.
Sawa Selemani.
Twende.
Selemala we seme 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 Selemala we seme seme seme. Bwana inatosha.
Bwana basi asante sana.
Shukrani sana kaka.
Bwana nilikuwa na P Chuma, ngoma ya Selemani we sere mara Selemala we Selemara mara sere. Hii hapa.
Unamsikiliza. Unasikiliza
Ndaza 98.9 Radio Sengerema FM.